Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kikosi cha polisi wanamaji Zanzibar kimepokea boti mpya ya kisasa kwa ajili ya shughuli za doria, operation na uokoaji kwenye maeneo ya baharini. Zoezi hilo la makabidhiano limefanyika leo tarehe 8 2025, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha usalama wa watumiaji wa bahari na mali zao. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, kamanda wa kikosi cha polisi wanamaji Tanzania, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Moshi Sokoro, amesema kuwa boti hiyo pamoja na nyingine mbili zilizotengwa kwa ajili ya mikoa ya Pemba zinatarajiwa kuongeza ufanisi wa jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yake ya kulinda amani na usalama kwenye maeneo ya bahari.
Nipo hapa leo Zanzibar nikiwa ni maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi kuja ukabidhi boti moja kwa ajili ya operation mbalimbali pamoja na shughuli za uokozi pindi majanga yatakapotokea baharini. Boti hii ni miongoni mwa boti tatu ambazo mkuu wa jeshi la polisi amezigawa kwa Zanzibar, kwa maana Zanzibar yenyewe kama Unguja, Pemba Kusini na Pemba Kaskazini. Kwa hiyo baada ya ukabidhi hapa, boti zingine mbili zitapelekwa Pemba Kusini na Pemba Kaskazini. Maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi ni kwamba boti hizi zitumike kwa tija, kwa kuzingatia kwamba fedha nyingi imetumika katika kununua boti hizi. Boti hizo nunua ni 11 zenye thamani ya bilioni 4.5 sawa na boti moja milioni 400. Ni kwamba boti hizi zitunzwe vizuri ili ziweze kudumu, ile thamani ya pesa ipate kuonekana, lakini kwa kuzingatia kwamba hii ni fedha nyingi na ni kodi ya wananchi.
Upande wake, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Christopher Fuime, ambaye amepokea boti hiyo kwa niaba ya kamishna wa polisi Zanzibar, amesema jeshi la polisi litaendelea kushirikiana na taasisi na wadau wengine kuhakikisha boti hizo zinatumika ipasavyo katika kukabiliana na vitendo vya kihalifu baharini.
Kamishna wa Polisi Zanzibar, leo hii tumepokea mashua ya mwendo kasi kwa ajili ya kupambana na uhalifu na uokoaji hapa Unguja, na tunaahidi kwamba tutakitunza chombo hiki ili kiweze kutumika muda mrefu na zaidi zaidi kiweze kufanya kazi iliyokusudiwa, kwa sababu vyombo hivi vinanunuliwa kwa pesa nyingi na ni kodi ya wananchi, kwa hiyo tutaahidi kuvitunza. Vile vile tutaahidi kushirikiana na wadau ambao ni wa maji kupambana na uhalifu, na kwa pamoja tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba eneo letu la majini kwa Zanzibar liko salama kabisa.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, Bwana Akif Ali Hamis, amepongeza hatua hiyo na kueleza kuwa uwepo wa boti hizo utasaidia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo ya bandari na maeneo ya mwambao kwa ujumla.
Kubwa leo tumepokea uongozi wa jeshi la polisi hususan uhusiano upande wa huduma za maji, na tunatarajia Zanzibar kupokea takriban boti tatu ambao kwenye mgawanyiko wa boti 11 zitakazogaiwa katika nchi ya Tanzania. Boti hizi zitaserve katika bandari zetu za Unguja na Pemba, na kwa hali halisi kubwa sana zitaweza kutusaidia kuondokana na changamoto ya huduma za rescue za uokozi, lakini pia kuboresha usalama katika maeneo yetu ya bandari. Na limekuja ndani ya muda mwafaka kama tulivyoteta hapa leo, kwa sababu hivi karibuni Mheshimiwa Rais amezindua boti za sea taxis ambazo takriban 6 zimezinduliwa, na ilikuwa kilio cha muda mrefu wa wadau wa kutoa huduma za baharini hususan kwa upande wa utalii na wananchi, kuwepo kwa boti za ambazo zinaweza kutoa huduma za uokozi, lakini pia kupambana na uhalifu pale inapotokea changamoto yoyote. Kwa sisi kama uongozi wa shirika la bandari tumezipokea kwa mikono miwili na tumefarajika kwa kuwa sasa tutaweza kurudi kwa wadau wetu kuwaambia jinsi gani serikali imeweza kulifanyia kazi swala hili la kuboresha usalama baharini ndani ya muda mfupi sana. Ni jambo la kujifarajika, na hususan tukizingatia limezingatia pande zote mbili za Unguja pamoja na Pemba kwa ajili ya kuhakikisha usalama baharini na katika bandari zetu unaboreka. Kwa hiyo hili ni jambo la kipekee, ni sifa ambayo tunapenda kufikisha kwa jeshi la polisi kuendelea kutuunga mkono katika kuboresha huduma zetu za bandari na sekta nzima ya usafiri baharini kwa ajili kuongeza huduma bora katika ulinzi, lakini pia usalama wa wananchi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.